Ndugu watazamaji wa media yetu ya KEMETZ, hivi mnafahamu ya kuwa kuna kitu kinaitwa impotence, kwa maana ya mwanaume kushindwa kusimamisha? Hivi unajua kuna sababu ambazo zinaweza kupelekea hiyo changamoto? Basi leo mtaalamu wenu naomba niwape elimu kwa ufupi, sababu zipi hasa zinaweza kusababisha hichi kitu kinachoitwa impotence, kwa maana ya kushindwa kusimamisha. Yote naelezea haya ili watazamaji wetu muweze kupata tofauti kati ya kushindwa kupoteza hamu ya kufanya tendo, alafu kushindwa kusimamisha, halafu pia kushindwa kusababisha ujauzito. Kwa hiyo kama nilivyowaambia kwenye kipindi kilichopita kwamba kushindwa kusimamisha na kushindwa na kupoteza hamu ya kula, no, kupoteza hamu ya kufanya tendo, hii huwapata wanaume na sio wanawake. Kwa hiyo sasa tunapozungumzia kupoteza au kushindwa kusimamisha kunaweza kusababishwa na vitu gani? Havitofautiani sana na vile visababishi vinavyotokana na kupoteza hamu ya kufanya tendo. Cha kwanza kabisa, migogoro iliyopo kwenye mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume. Cha pili, kutokuwepo na uaminifu kwa maana ya uongo. Cha tatu, kuto kuheshimiana. Kwa hiyo hayo ni baadhi hivyo vitu tunaviita ni kama physical causes. Twende tukaone sasa psychological causes, manake ni ya zile sababu zinazotokana na akili. Mawazo kwa maana stress, sonona kwa maana depression, anxiety kwa maana ya wasiwasi. Zipo nyingi, lakini hizo kwa kifupi ndio tunaweza tukasema ni kama sababu ambazo zinaweza kusababisha mwanaume akashindwa kusimamisha. Pia kuna magonjwa. Hapa magonjwa tunazungumzia kuna magonjwa sugu na ya kuambukiza. Kwa kifupi tuyaone ya kuambukiza. Kwa mfano magonjwa ya zinaa ikiwemo gonorea, ikiwemo pangusa. Gonorea kwa Kiswahili maanake kisonono, pangusa kwa Kiingereza chancroid, alafu pia kuna syphilis kwa maana ya kaswende. Pia hata ukiwa na UTI kali ama UTI sugu inaweza kukusababishia kupoteza kushindwa kusimamisha. Twende sasa tukaone yale magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Inaweza ikawa sukari, ugonjwa wa sukari kwa maana diabetes mellitus. Inaweza ikawa magonjwa ya pressure au magonjwa ya moyo kwa maana hypertension au heart disease. Pia yanaweza yakawa magonjwa ya ini, magonjwa ya figo, yanaweza yakakusababishia wewe mwanaume ukashindwa kusimamisha. Pia ugonjwa wa tezi dume. Tezi dume inaweza ikawa kansa au isiwe kansa. Zote zina uwezo wa kusababishia ushindwe kusimamisha. Pia kuna ukiacha sasa magonjwa, pia kuna baadhi ya matibabu ambayo pia yanaweza kukusababishia ukashindwa kusimamisha. Mfano hizo dawa ni zipi? Mfano zile dawa ambazo wanatumia watu wa kansa, hasa zile kansa zinazokuja zinazokaribia kwenye mfumo wa kizazi, mfumo wa uzazi, kwa maana kansa ya tezi dume, kansa ya kibofu au kansa ya utumbo wa mwembamba au mpana, zinaweza kusababisha mwanaume akashindwa kusimamisha. Natumaini mtakuwa mmenipata vya kutosha. Kwa hiyo wewe baba, wewe kijana unayepata hiyo changamoto ya kushindwa kusimamisha, basi jitahidi sana uwaone wataalamu wa afya kwa ajili ya kupata ushauri zaidi na kukusaidia. Usitumie dawa bila kupata ushauri. Asanteni sana, mlikuwa na mtaalamu wenu Dr. Ken Edwin